Na basi tuangazie taarifa za biashara. Kubuniwa kwa Wizara ya Madini hivi majuzi kumeleta matumaini makuu kwa watu wanaofanya kazi za madini, hasa wachimba migodi, wakitumai kuwa maisha yatapata nafuu. Hii ni kutokana na kwamba uchimbaji madini umekuwa ukiwafaidi wachache na wala sio wachimbaji hao. Katika taarifa inayofuata, wachimba migodi katika eneo la Nyatike huko Nyanza wameelezea matatizo wanayokumbana nayo kazini na jinsi wanavyodhani Wizara ya Madini itawaokoa.
Ni eneo la Nyatike kwenye mgodi wa Macalder Nyanza, na kazi imeanza kwa wengi hapa. Ni kazi ya kuchimba dhahabu. Ni eneo ambalo utasema wenyeji hawabagui kazi, wanawake kwa wanaume wanafanya kazi, na hata watoto wa umri mdogo wapo hapa badala ya kuwa shuleni, pia nao wanatafuta riziki. Ni kazi ambayo imewasaidia wanasema, kwa miaka na mikaka wenyeji wa hapa hawajakosa kazi kama maeneo mengine.
Chuora otho, adong' kenda. Noweya ka an gi ot moro matin mar lum.
Nilianza kufanya kazi hapa baada ya mume wangu kufariki.
Agero mokwongo otego moro matin gi pesana mar gold, onge ng'ama konya.
Nilikuwa nikiishi kwenye nyumba ya nyasi, lakini nimeweza kujenga nyumba nzuri kupitia pesa nilizopata hapa.
Agero kenda. Koro gold ni osekonya mang'eny.
Kwa siku angalau naweza kuondoka na shilingi 500, lakini ni kazi ambayo nayo changamoto inazo. Kuingia mchangani na kuibuka na kitu cha thamani si kazi rahisi.
Inabidi tuingie humo ndani kutafuta, tukisaitoa gold tangi uwe igeuke gold inatoka kwenye process nyingi.
Vifaa duni na hamna hata msaada wote kutoka kwa idara husika kurahisisha kazi yao. Kando na kuwa hupata angalau faida, wanaofaidika zaidi na kazi hii ngumu si wachimbaji. Licha kwa biashara kuu iliyoajiri zaidi ya wafanyikazi 2000 wakiwemo wachimba migodi na wanaouza dhahabu, ikifaidi biashara za mijini mfano Migori na Nairobi. Na kampuni zimefaidi pakubwa ambazo zimekashifiwa kwa kutojali maslahi ya kazi hiyo, hasa katika kufanya kazi bila leseni na bei duni wanazonunua dhahabu hizo, kando na kashfa za unyakuzi wa ardhi. Wachimba migodi wanahofu kuwa kampuni kama hizo huenda zikawazuia kufanya kazi yao ipasavyo. Migodi ya Nyatike inasemekana kuwa na dhahabu ya kiwango cha thamani ya shilingi bilioni 50. Ni asilimia 10 tu ya dhahabu hii iliyopata kuchimbwa kufikia sasa, na ni matumaini ya wenyeji kuwa biashara hii itawafaidi zaidi na kuinua uchumi wao. Agnes Penda, KTN, Biashara Leo.